Kwa hiyo serikali inawashukuru sana na tunawahakikishia ushirikiano wetu katika kuleta ustawi wa Watanzania. Katika hilo niseme ninyi mmetambua kuwa kazi ya utume iliyotimia haina budi kujielekeza katika kuokoa roho na mwili. Na kuokoa roho ni katika mahubiri mnayotupa, katika miongozo mnayotupa, lakini pia katika matibabu mnayotupa. Hiyo hiyo inaingia kwenye kuokoa mwili, sababu unapomtibu mtu, unapomfanya awe na chakula bora, unapomfanya awe na elimu nzuri, umemwokoa katika maisha yake. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunasema kwamba huo ndio utume mwema na wenye baraka mbele za Mungu. Wale tunaojiita watume, watumishi wa Mungu, huu ndio utume mwema wenye baraka za Mungu. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa jengo la tiba la mionzi la hospitali ya KCMC limezinduliwa rasmi.
Makofi mengi.
Asanteni na hongereni sana. Lakini pia naomba mkae, bado sijamaliza. Nimezindua tu. Sasa ni shukrani maalum kwa tuzo. Mimi mwenyewe na wenzangu wote tuliotunzwa tunashukuru kwa moyo wa shukurani mliotuonesha KCMC. Tungeweza kuja hapa tukazindua, mkatuambia jamani asanteni, we salute you, tukatoka tukaenda zetu. Lakini mmetupa kumbukumbu za kwenda kuweka kwenye maktaba zetu kwamba hii nilipokwenda KCMC. Tunawashukuru sana. Nawatakieni wote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tunasema kwamba, na nilikuwa nasoma pale Samueli 17, Samueli 7 mstari wa 12. Nasema nini? Hata sasa Bwana ametusaidia. Tusemeni asante na alhamdulillah. Mungu ibariki hospitali yetu ya KCMC. Mungu aibariki KKKT. Na asanteni sana kwa kunisikiliza, pamoja na baraka za Mungu zitushukie Tanzania. Asanteni sana.